Tunakiongojea kibiri. Kwa wale walioko mbali watatusamehe, kibiri ndicho hiko. Yote haya ni kwa ajili ya vijana wetu, kuwashajiisha, kuwa nao pamoja, ili tuepushe na gurupu mbaya na tuweze kuwaweka katika mstari ule ule wanaotaka Mwenyezi Mungu. Barakallahu fikum. Hatusahau kuendelea kuwashukuru wale wote ambao wameweza kusponsor event kama hii, kuanzia county government, Rodo Rahma, Top Time na Fayaz, wote wale ambao wameweza kusponsor event kama hii, tuwaambie Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, kuanzia county government, Top Time, Fayaz, Rodo Rahma na wengineo wale ambao waliungana na sisi katika kulifanikisha jambo kama hili kwa vijana wetu. Barakallahu fikum. Sasa tuko katika kuongojea mahanjumati. Mahanjumati ndio haya kama mnayaona. Wale walioko mbali wale watatusamehe. Basi mambo, nataka kuzungumza.
Yule mhusika kufungulie.
Angalia nani? Wajua nikiondoka nenda Kisauni na family, nitaka nipofungua nikimaliza tunaondoka.
Kuna kazi yangu pale ndani.
Simu peke yake. Nilikuwa niko hoja lakini naona uko katika shughuli za mahanjumati.
Kabisa.
Kwa hivyo
tuko pamoja, namalizana na hapa. Inshallah tutakuwa pamoja, manake bila sisi hapa mahali kunaharibika. Sasa inshallah Mungu akipenda watanimalize malize, na ukisongea karibu wakati tunashughulika shughulika, inshallah nitakupa maili matatu hayo.
Kila mmoja ana nafasi yake, ana position yake. Position ya Amego ni mambo mahanjumati haya, kupanga panga ku njoo. Wey! Wey! Haina speak.
Hakuna discipline, hakuna chakula.
Sogea.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. For Jesus oye! For Jesus oye! For Jesus oye! Ningelipenda tuwe na discipline jamaa, inshallah kwa dakika mbili tatu kiasi cha chakula kupakuliwa, tupate kueleza ambao tunataka kueleza, na inshallah yaliyobakia tutaachia wengine. Kwa hivyo tuomba jamaa, tuomba jamaa discipline, tuomba. Halo, discipline hapo. For Jesus oye! For Jesus oye! Mwanzo ningelipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kufanikisha tena event yetu hii, na kama si yeye hii event isingelikuwa hapa ilipo leo. Hii alhamdulillah si event yetu ya kwanza, tushafanya event nyingi hizi na tumshukuru Mwenyezi Mungu, event zote tumefaulu, na alhamdulillah katika event hii hakuna casualty zozote zilizotokea, watu wote wamefika salama salmini alhamdulillah. Na nashukuru vijana wetu, tukiwaitisha mwito wanaitikia na wameoga na sisi mashallah karibu kilomita 5. Hakika leo wallahi ni furaha kubwa kwetu sisi kutangamana kama hivi, na lengo na shabaha haswa ni wa kuwatoa vijana katika mazingira mabaya ya madrugs, ya ulevi wa kila aina na masala magengi na kupigana mapanga. Kwa hivyo hilo moja tumelifanikisha alhamdulillah. Jengine katika kuogelea ni sunna, na hii sunna ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliotuambia, alimu auladakum sibah, wafundisheni watoto wenu kuogelea. Na hii kuogelea wallahi thumma wallahi thumma wallahi ina manufaa makubwa kwa sisi ambao tulioga tangu wadogo mpaka tumekuwa watu wazima, twaiona ile faida yake wallahi.
Na naomba wale vijana ambao wanaoendelea wasiache kuogelea, na wale ambao wasiojua, tuna mwalimu tena kule ambayo wa train vijana. Kwa hivyo ningeliomba pia vijana wajitokeze kwa wingi, wajifundishe sibaha, kuogelea. La pili ningependa kuwashukuru sponsors wetu. Mwanzo ni county government, pili ni Radio Rahma, tatu Top Time na wengineo ambao waliotusponsor. Tungelipenda kuwashukuru wote kwa jumla. Na katika haya machache, na Fayaz Bakery afwan pia wametusponsor. Makofi jamaa, makofi. Jengine ningelipenda pia kumshukuru Abu Shuraim kwa kutusaidia katika masala yetu haya. Kwa hivyo hivi sasa, For Jesus oye! For Jesus oye! Ningelipenda kualika mgeni wangu wa heshima aje atupatie mawili matatu inshallah. Pale tafadhali.
Ah, shukran. Assalamu alaikum. Fort Jesus oye! Fort Jesus oye! Nafikiri mimi si mgeni hapa. Inshallah karibuni juzi mlipofanya hii sherehe pia nilikuwa na nyinyi, si ndio? Lakini salamu naletea kutoka Governor Abdulswamad Shariff Nassir. Nilikuwa sisi tumeipanga tuifanye hii kikuwa kikubwa sana, lakini tarehe ambazo hazikuingiana, tulikuwa nafikiri pengine mtafanya next week, lakini vile vile tunaweka mwalikio kama county government ya Mombasa, tutahakikisha ya kwamba hii Open Sea competition tutaisponsor kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sawa? So inshallah pengine tukiwasiliana na nyinyi kama kuna uwezo katika hii holiday hii tukaipanga kuanzia Jumamosi ijayo ile ingine, because sisi tulikuwa tumeweka Open Sea competition tutaisponsor fully ile wiki ya tarehe 12 ya holiday mpaka tarehe 15. Kwa hivyo washirika hapa, tukikaa chini na nyinyi kupitia kwa gavana wetu Abdulswamad Shariff Nassir, tumeweka katika kalenda ya kwamba kutakuwa na Open Sea competition huko Fort Jesus. Kwa hivyo tunataka tukae chini tuwazungumze vile tuweza kufanikisha hiyo. So hiyo
Makofi.
na vile pia na kuwapongeza sana organizers wa hii event, ya kwamba vile mlisema ni kweli ya kwamba wakati huu wa likizo hawa vijana wetu, watoto wetu lazima tupate vitu ambazo itawa keep busy, si ndio? Na hii ni part of the nini hiyo kitu ambayo Mombasa County inataka ifanye, si ndio? Kwa hivyo kama waziri wa tourism mimi naunga mkono, niko nanyi pamoja, na inshallah within 2 weeks time tutapanga hiyo competition ya Open Sea competition ambayo itafika pale Fort Jesus. Sawa, shukrani. Hapa nimeandamana na director wa tourism Jamal, yuko hapa?
Jamal, Jamal. Jamal yuko wapi? Jamal yuko wa county.
Ah, sasa sawa.
Jamal wa county yuko wapi?
Yuwasavu yuwasaidia kula kule.
Mwache aje, mwache aje Jamal.
Moja je.
Jamal wa county, Jamal wa county. Alikuwa hapa sasa hivi.
Huko lakini
Yupo. Tulikuwa naye sasa hivi.
So kwa hivyo mimi tu ni kuambia tuna taratibu, tuna tarakimu za vitu ambazo tutafanya katika hii holiday kuanzia wiki ijayo tarehe 5 mpaka 6 na 7.
Wewe, waambie wale au nyuma.
Kama county tumejipanga katika hizi sherehe, tutakuwa na a lot of activities. Next week tutakuwa na East Africa Games ambao nchi karibu 9 zote zitakuwa hapa Mombasa. Wamechagua Mombasa kama host country. Kwa hivyo tutapata wageni wengi sana kutoka nchi 9 wakicheza mpira, basketball, zote zitafanyika Mombasa. Kwa hivyo pia tunawaalika hiyo. Baada ya hiyo pia tumetengeneza boxing tournament ambayo itafanyika pale Mama Ngina. Hiyo ni miradi ambazo tunazifanya katika hii ni nini. Shukrani.
Jamal alikuwa wapi? Alikuwa hapa sasa hivi. Ha? Inshallah. Jamaa, for Jesus oye!
For Jesus oye! For Jesus oye! Inshallah kuna zawadi ndogo ambayo tunataka kuwapatia vijana wetu inshallah. Kwa hivyo tuomba indhibati jamaa, tuomba musikize kwa makini. Saidi ushaandika?
Watoto wadogo wale ambao walifanya ni wangapi? Watoto wadogo ambao waliparticipate ni wangapi?
Ni hao karibu wote, lakini hao ndio walishinda.
Watoto wadogo ambao waliparticipate ni kama wangapi hivi?
Siwezi jua, maana ni wengi mashallah. Hao four.
Number 2, number 3.
Njoo. Jina. Na? Hamza nani? Uko tayari? Uko tayari? Haya, panda juu hapa, panda juu. Panda juu. Haya, tuko na Hamza Muhammad jamaa. Mpigeni makofi jamaa.
Kwa kwanza ameshinda 5,000.
Hii moja peke yake. Zote mbili. Inshallah. Mabruk inshallah. Makofi jamaa. Hizo zako utakwenda na Center utachukua zawadi yoyote utakao.
Mwambie mshindi wa kwanza 5,000.
Sawa. Inshallah mpatie. 5,000 kutoka kwa mpatie kabisa.
Elezea na mimi mshindi wa kwanza kupata nini? Elezea.
Haya. Mshindi wa kwanza amepata vocha mbili, moja ikiwa 200 na moja ikiwa 500, vocha za Nawal Center. Atakwenda atachukua zawadi yake na World Center inshallah. Ya pili, oh, ni sorry, yote total ni 2500. Ya pili amepata kwa Minister of Tourism 5000 kama zawadi yake. Haya. Jamanini, sasa tuko mshindi wa pili Ali, kijana wetu wa Fort Jesus. Makofi jamaa. Mabruk. Ale. Hii ni vocha ya Nawal Center ya 2000 shilling. Haya. Mabruk. Sawa. Haya.
Ngoja ngoja, kuna
Mshindi wa pili amepata 4000 kutoka kwa kaunti jamaa. Haya. Haya. Jina. Jina.
Abud Nazir.
Haya, mshindi wa tatu tunaye ndugu yetu Abud Nazir. Makofi jamaa. Haya, amepata vocha ya 15 kutoka kwa Nawal Center. Makofi jamaa.
Shukrani Al Center. Hiyo 3,000 na imetolewa na mheshimiwa.
Haya, na ngapi?
3,000.
3,000. Haya, 3000 imetolewa na waziri wa tourism jamaa. Makofi. Haya. Jina. Haya, tuna mshindi wa tatu hapa, wa nne sore, Muhammad Bawazir. Huu ndio mshindi wetu wa nne. Is how much? 2000. 3. Haya, amepata 3000 kutoka kwa Minister of Tourism County ya Mombasa jamaa. Makofi. Na pia amepata vocha ya Nawal Center ya 1000 shilling. Yeah. Yalla Muhammad. Na hii ndio kishajiisho ambacho tunashajiisha vijana wetu wajitokeze kwa wingi na wafate hii sports, na inshallah zinazokuja ni nyingi zaidi inshallah. Haya. Haya. Sasa tuna wazee hapa. For Jesus oye! For Jesus oye! For Jesus oye! Haya, tuna vocha za wazee. Tuna vocha za wazee hapa. Mzee wetu wa kwanza. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukipatana na bosi.
Haya, ana vocha ya 1000 shilling hapa na kuna 3000 shilling kutoka kwa Ministry of Tourism akaunti ya Mombasa. Makofi jamaa. Haya, mzee wa pili tuna For Jesus oye! For Jesus oye! Tuna mzee wetu wa pili hapa Abdullah Basami ambaye ni aba na ni mwanaharakati wa For Jesus Aquatics. Hapa na zawadi ya shilingi 1000 kutoka na World Center na 3000 kutoka kwa Ministry of Tourism ya Mombasa County. Mshindi wa tatu katika wazee tuna Emedi Basami ambaye ana vocha ya 1000 shilling kutoka kwa World Center na 3000 kutoka kwa Ministry of Tourism County ya Mombasa. Makofi, makofi kwa wingi. Emedi, Emedi. Hayo. Jamal ashaonekana. Jamal ankimbia wapi tena? Tuomba inshallah, kama inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia uhai na uzima, tupange event nyingine karibuni ambayo itakuwa sponsored na kaunti ya Mombasa. Waijulia. Haya, sauti sina tena. Here we are. Here we are. Say no to drug. Here we are. Say no to Muguka. Here we are. Say yes to swimming. Here we are. Say yes to football. Here we are. Say
Here we are. Say mathna kwa wazee. Hii special Abu Shuraim hiyo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.